Tajiri Katema Bungo tunajua amezungumza kwa mapana kuhusiana na zile fedha ambazo amekuwa akizitoa, zipo bilioni 22, lakini pia jumla yake akitoa huku na huku bilioni 20, si bilioni ngapi, bilioni 87. Lakini watu kama vile wanashaka. Vipi mtazamo wako, unazungumza nini katika hili?
Ni namna gani ambavyo tunaweza kuangalia Mo anazidi kuwanyonya Simba bila kujali kwamba ni klabu kubwa. Iko hivi, ukishuka hapo chini kwenye baadhi ya clip ambazo ziko hapo chini, kuna kauli moja nilisema, nataka tena na leo nirudie tena, na leo nairudia kwa nguvu kubwa kidogo. Simba haimuhitaji Mohamed Dewji kama Mohamed Dewji anavyohitaji Simba.
Kivipi?
Sasa hapa naomba watu kidogo wapunguze mihemko, alafu tuzungumze kitaalamu. Mo ni mfanyabiashara na anahitaji kufanya branding na marketing kwenye product zake zote na biashara yake yote kwa ujumla. Hana kitu kingine cha kufanya zaidi ya kuwatumia Simba ili kumpa yeye mileage. Umeelewa? Na kwa hiyo mileage, kwa hiyo platform ambayo Simba wanampa, kiasi ambacho analalamika amekitoa ambacho ni pesa za kusadikika, mimi naziita hazina mashiko. Ni janja janja tu ya mfanyabiashara. Na hakuna mfanyabiashara yoyote
Kwa nini useme fedha za kusadikika wakati tajiri ametoa mzigo?
Amempa nani?
Si Simba?
Simba ni nani?
Simba taasisi.
Taasisi ikazipeleka wapi hizo hela? Yaani mwisho wa siku kinachofanyika sasa hivi, Mo anataka kutengeneza mazingira ya yeye kujitoa, kuzungumziwa ama kusemwa, ili aonekane kwamba alitoa pesa akampa mtu fulani, alafu zile pesa hazikutumika vile ambavyo inastahili kutumiwa.
Usajili na vitu vingine. Ndio.
Sijui kama unanielewa. Na kwa sababu mashabiki wengi wa Simba wanakuwa kidogo kama ni kama shule haipo, ama kutafakari kunakuwa hakupo, ama kuona mbali kunakuwa hakupo.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba elimu hakuna.
Elimu yao ni ndogo sana kama wanakubaliana na nacho. Yaani mshabiki yoyote wa Simba anayekubaliana na maneno ya Mo na kumuunga mkono Mo, kuna mambo mawili. Aidha ni chawa wa Mo au elimu yake ama uelewa wake ni mdogo. Na hajui.
Bwana, tunza maneno yako bwana, tazama.
Siwezi kujieleza zaidi ya hapo. Iko hivi.
Unawajua wazee wa Simba?
Kama wanakubaliana na Mo, ujue kabisa kwamba aidha elimu yao ni ndogo au kuna bahasha zinawatembelea kila wakati.
Naam.
Ndio maana wapo wenye akili hawamuelewi na wanamkataa kwa sababu wanajua namna gani ambavyo anaifyonza na kuinyonya Simba, lakini Simba haipati benefit. Nataka nikupe hesabu moja hivi.
Ndio.
Mkutano wa mwisho mkuu wa Simba walisema bajeti yao ni bilioni 12 na kama milioni 300 na kitu. Lakini kwenye uhalisia baada ya kile kikao msimu kuisha, wakaja wakajikuta wametumia bajeti ya milioni 15 na bilioni 15 na milioni kama 900 na kitu hivi. Kwa hiyo walikuwa na hasara ama wali overspend almost bilioni 3 plus. Sijui kama unanielewa.
Okay.
Sasa turudi nyuma. Simba inatengenezaje mapato? Tafuta mashabiki wasiopungua milioni 1 ambao wamejisajili sawa sawa, ambao wanalipa fedha zao za wanachama, alafu kila mmoja kwa msimu akupe 500,000. Kwa haraka haraka una bilioni 5. Hapo hujagusa pesa ya Mohamed Dewji. Kwa haraka haraka una bilioni ngapi? 5. Katika hizo bilioni 5 chukua zile pesa ambazo Azam wanawapa Simba kutumia zile exclusive interview na mambo mengine mengine, zile media coverage. Wanalipa almost bilioni 1, bilioni 2, kwa sababu ilikuwa ni kama bilioni 40 kwa miaka 10. Kwa miaka 10 ukigawanya ina maana kila mwaka ina maana kama bilioni 4. Jumlisha kwenye ile 5 zinakuwa ngapi? 9. Sawa sawa. Rudi nyuma sasa. Anayeingia mkataba wa jezi negotiation yake inakuwaje? Tumkadirie tu aipe Simba bilioni 1. Sawa sawa. Tuna bilioni ngapi kule? Tuna bilioni 10 tayari. Sijui kama umenielewa.
Okay.
Hapo hatujagusa pesa ya Mo hata kidogo. Umeelewa? Rudi nyuma tena kidogo, kila logo inayokaa kwenye jezi kwa msimu mzima waipe Simba bilioni 1 moja. Kumbuka Mohamed Dewji katika jezi ya Simba ana logo zisizopungua 4 ambazo sijui kama wana Simba wenye akili timamu huwa wanajiuliza zina faida gani kwa Mohamed. Katika kila logo tujumue tu kwa hata milioni 500. Tuna bilioni 2 kwenye zile 11 tuna ngapi hapo? Tuna 13, si ndio?
Naam.
Haya, turudi nyuma sasa.
Tuje kwa mdhamini mkuu ambaye logo yake inakaa kifuani. Tumwambie tu atupe bilioni 2 kwa msimu mzima.
Manake ni bilioni 15 hizo za Kitanzania.
15.
Naam.
Nani anamhitaji mwenzake? Simba anamhitaji Mo, Mo anahitaji Simba kuliko Simba anavyomhitaji.
Okay.
Hayo ni mahesabu ya haraka haraka ambayo nimekupa ili wewe uwafikishie watu wa Costa TV, alafu watu waambie nini ambacho nakitaka.
Na pana shaka bado majengo yale.
Ndio maana kauli yangu ya kwanza ilikuwa hivi: Simba hawamuhitaji Mohamed Dewji kama Mohamed Dewji anavyoihitaji Simba.
Okay. Lakini kwa nini usizungumze hawa mabwana wanahitajiana?
Nikurudishe nyuma kidogo. Ngoja nikurudishe nyuma kidogo. Ngoja nikurudishe nyuma kidogo.
Ndio. Naam.
Timu ya kwanza Mohamed Dewji kuanza kuhangaika nao ni timu gani? Alianzisha mpaka timu yake, si ndio? Ya mpira. Lakini akaona haimpi kile anachokitaka. Unajua ni kwa nini? Zile timu ni ndogo, mileage zake ni ndogo. Akagundua sehemu pekee ambapo naweza nikapata mileage kubwa ni Simba au Yanga. Lakini by that time Simba ndo ilikuwa easy to catch. Sijui umeelewa? Akafanikiwa kuipata Simba. Then umeipata Simba. Leo hii kila timu inapofika sehemu wanachama wanapo demand mambo makubwa, wanatengenezwa machawa ili kuja kuanza kuleta vuguvugu ili wamtafute mbuzi wa kafara mmoja ambaye kwa sasa hivi kwa haraka haraka ni Mangungu. Umeelewa? Ambao watu wanamuona kama Mangungu huyu na Mangungu. Lakini mwisho wa siku mimi nauliza, Simba amefika mpaka finali. Amepata almost bilioni 4. Hizi pesa zinaenda wapi? Yaani kwa nini atokee mtu mmoja aanze kujigagamua kwamba mimi nimefanya mambo mengi sana, mimi nimeweza Simba kwenye vitu vingi? Wewe umeweza Simba kwenye vitu vingi. Hii timu inajiendesha kwa budget. Wameshajisetia budget yao ni bilioni 12. Wamejiendesha kwa hasira, wametumia bilioni 15.9. Lakini kwenye vyanzo vyao vya mapato kuna namna ambavyo wanaweza alafu pia Mo kupata timu nyingine yenye brand kama ya Simba ni ngumu kuliko Simba kupata tajiri mwingine wa kuiendesha.
Okay. Kwa nini tusione kwamba inahitajika win-win situation? Kwa sababu Simba inahitaji mwekezaji na mwekezaji ni Mo, lakini Mo pia anahitaji Simba, kwa sababu ukizungumza kana kwamba Mo peke yake ndio ambaye anahitaji Simba, unamaanisha Mo anaing'ang'ania Simba kuliko Simba inavyomtaka Mo Dewji.
Huo ndo uhalisia. Mo anaing'ang'ania Simba na sio Simba inamng'ang'ania Mo. Ndio maana inatumika nguvu kubwa kutengeneza mpaka machawa ili hao machawa waje kumdefend yeye, kumtafuta mtu ambaye atabeba mzigo wa lawama.
Kwa nini usimpe credit?
Nisikilize nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Kuna mambo mengi ameyafanya. Itakuwa ni jambo la ajabu kusema kwamba hajaisaidia Simba. Ameisaidia Simba sana. Lakini na yeye katika mazungumzo yake kila anapopewa mic anazungumza ama anapokwenda live kwa social media, acknowledge ukubwa wa Simba unapombeba yeye na unapomnufaisha yeye. Hakuna mfanyabiashara yeyote ambaye atakubali kuinject bilioni 80 plus alafu apate hasara. Hakuna kitu kama hicho duniani. La, kama ndivyo basi Mo sio mfanyabiashara. Hakuna mfanyabiashara ambaye anaweza akainject bilioni 80 plus alafu unakuja kusimama mbele za media unasema kwamba ninapata hasara, alafu unaona kitu cha kawaida. Haiko hivyo. Kwa hiyo hata kama yeye akizungumza, azungumze na waambie watu kwamba ni kweli nimeinject kiasi hicho kwa Simba, lakini Simba imenipa faida 1, 2, 3. Lakini sio kusema kwamba Simba wao ni kama ina generate hasara kwenye biashara yake. Basi kama ina generate biashara, wako wadhamini wengi, wako matajiri wengi, wape nafasi wawekeze kwenye Simba ili mwisho wa siku transformation take place. Nakupa mfano ulio hai brother. Mohamed Dewji alisema kwamba amenunua zile hisa 49, si ndio? Kwa bilioni 20. That was then, huko nyuma. Thamani ya Simba leo tunavyozungumza ni bilioni 20 kwa zile hisa 40 ambazo anazo. Sio kweli. Kwa mwisho wa siku yeye ndo anayenyonya Simba na yeye ndo anaye benefit Simba kuliko Simba inavyo benefit.
Hivi ni hisa 51,
Ni
kuna 49 na 51 wanachama, alafu 49 ni yeye.
51 ni wanachama, 49 ni yeye ambao alisema atazinunua, mchakato ukiisha atazinunua kwa bilioni 20, akatoa tu hundi.
Na mpaka sasa anazungumza ameshatoa bilioni 20.
Hizo bilioni 20 zimefanya nini brother?
Lakini bilioni 22 pia ametoa kwa dharura.
Kutengeneza uwanja wa mpira kama Azam Complex. Kutengeneza uwanja wa mpira kama Azam Complex. Kama Azam Complex. Bilioni 20 ingetosha.
Mwaka 2018 Simba ilikuwa nafasi ya 80 barani Afrika.
18. Ehe.
Lakini hivi tunavyozungumza Simba ipo nafasi ya 5 Afrika.
Ndio.
Hauoni kwamba Mo inabidi ajengewe sanamu
Kwa kazi ipi kubwa aliyofanya?
kuitoa nafasi ya 80 mpaka nafasi ya 5?
Ni yeye aliyeitoa huko ama alishirikiana na Simba kuitoa Simba huko?
Kwani kiongozi mkubwa pale ni nani?
Okay.
Kwa nini usimpe credit kama unamkosea adabu mchambuzi?
Vizuri sana. Vizuri sana. Vizuri sana.
Ndio.
Kwamba yeye ndo aliyetoa huko.
Wewe unajua estimation za faida ambayo Mo ameipata toka 2018 mpaka leo 25?
Hajaziweka bayana.
Kwa nini wewe unataka kuona kwamba Simba ndo wanayomnyonya na yeye kwa nini asitupe hizo estimation?
Kwani Engineer Hersi ameshawahi kuweka makadirio,
Ulishawahi kumsikia akianza kutoa kwamba mimi kuna mambo alisema vilabu vyote duniani vinaendeshwa kwa hasara, kwa maana wewe unapata na wao wanapata.
naye alilia pia Yanga inaendeshwa kwa hasara.
Hasara wanayosema wao ama watu msitake kumnukuu injinia vibaya mkamlisha maneno. Hasara aliyozungumzia yeye ni zile bajeti ambazo zinaongezeka kutokana na klabu kutokuwa na pesa zinazosubiria. Yu kama unanielewa. Yanga walikuwa na estimation ya bajeti yao sawa sawa, lakini kilichokuja kutokea bajeti yao ilizidi almost bilioni 1.9.8, si ndio? Zile ndo hasara ambazo anazizungumzia engineer, ila sio hasara hizo anazozungumzia Mohamed Dewji. Mohamed Dewji yeye anasema kwamba katika vitu ambavyo ameshawahi kuvinunua kwa hasara mojawapo ni Simba. Mimi pia hii kauli nilishtuka, kumbe Simba imeshauzwa. Sijui kama unanielewa.
Okay.
Hiyo ni kauli ambayo alisema yeye mwenyewe, lakini kama hichi ni kitu ambacho unakiendesha kwa hasara na sio mali yako, kwa nini unaking'ang'ania? Yaani kwa nini kila msimu unapotokea Simba ikifanya vibaya, wewe unatoka tu hadharani unaanza kusema? Angetakiwa akitoka hadharani atuambie kikao alichokifanya juzi ambacho kilitwa kikao cha juzi kile, walikubaliana nini kwenye kuijenga Simba? Walikubaliana nini kwenye ajenda ambazo zipo? Jayrutty mpaka sasa hivi haijulikani mbivu na mbichi. Watu wanangojea tarehe 1. Watu wanangojea tarehe 1. Na uzuri mmoja ni kwamba unajua juhudi kubwa ambazo sasa hivi zinafanyika na uongozi wa Simba ni kuhakikisha kwamba wanampata Faisal Salum, eh? Alafu wakishampata waje kuwazima midomo hawa mashabiki ambao wanapiga makelele sasa hivi. Hiyo ndio juhudi inayofanyika sasa hivi. Sasa hizi nakupa ni exclusive. Vile zile zilizopo za ndani kabisa. Juhudi kubwa ambayo viongozi wa Simba wanaifanya sasa hivi, kwa sababu wanajua kariba na ubongo wa mashabiki wao una uzito kiasi gani. Wanawatafutia namna gani wanaweza wakampata Faisal ili wamuweke pale akiwa amevaa jezi nyekundu, alafu utasikia Tanzania nzima hakuna kama Mo. Lakini watakapoingia kwenye msimu unaokuja wanaburuzwa tena na Yanga back to back. Azam ndo huyu kajipata, atawaburuza tena, atakuja Singida atawakunguta tena. Tukifika mwisho wa msimu tunaenda kuona tena zile live za kwenye Instagram akianza mtu kusema nimetumia gharama kubwa sana kununua wachezaji wakubwa sana. No, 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 no. Tuambie wewe kama wewe Simba imekubenefit nini? Sijui kama unanielewa. Kwa mwisho wa siku huu ni mpira na mpira ni biashara. Na kama hauna hiyo knowledge ya mpira huwezi kufanya biashara ya mpira kama biashara ya vitunguu.
Kuna hili ambalo limezungumzwa sana pia katika vyombo vya habari mbalimbali ambavyo vinamzungumzia Bakhresa Saidi, ambaye yeye pia kwanza ni mwanachama wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini zipo taarifa ambazo zinaeleza pia akilala Mheshimiwa Bakhresa anaiota Simba, yani muda wote anaitaka Simba. Pengine imefika wakati sasa labda tuseme Mo Dewji amwachie Bakhresa ama inakuwaje?
Kwanza nikukumbushe tu, sio Bakhresa aliyekuwa anataka kuichukua Simba kipindi, of course ni familia hiyo hiyo, lakini ni yule kijana wake anaitwa, kwa kijana wake mmoja huyu mzee, na yeye pia alishawahi kuwa hivyo, lakini kijana wake alishakuwa na interest kubwa.
Ndio. Mzee Bakhresa mwenyewe ni mwanachama mwaka 1990 alionyesha interest pia.
Yes, lakini interest kubwa ilikuja kwa mtoto wake.
Ndio.
Na yeye alikuwa wazi kabisa, jamani, mimi hata mkinipa hisa 10%, hata 20%. Yaani kuna namna fulani alizungumza na rate ambayo alikuwa anatoa by then ilikuwa ni 40 billion, bilioni 40. Then kuna mtu mmoja hapa anatuaminisha kwamba value ya Simba toka 2018 mpaka leo 2025 ni bilioni 20 vile vile. Ni mwenda wazimu peke yake, amba mtu ambaye akili zake haziko sawa atakubaliana na hayo mahesabu.
Okay.
Thamani ya Simba ni kubwa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Hakuna mwekezaji yoyote ambaye anaweza akaikataa Simba hata akiambiwa anauziwa hisa 10% kwa bilioni 40. Hakuna. Lakini leo hii kuna mtu ameshikilia hisa 49%, anakwambia value ya Simba ni bilioni 20 toka 2018. Na huyu huyu bado anakuja kujinasibu kwamba ametumia pesa nyingi sana, almost bilioni 80 na ngapi. Atuambie kila kitu ambacho anakifanya kwenye klabu ya Simba kubenefit biashara zake. Simba wangeamua kumcharge, angetakiwa kuwalipa Simba shilingi ngapi? Billions of money. Mbona hicho hatuambiwi? Mbona hicho hasemi? Kwa hiyo wakati anatoka kwenye press ajue kwamba Tanzania ya sasa Sio Tanzania ile ambayo ilikuwa kipindi kile ya kidumu na mfagio. Tanzania ya sasa teknolojia, kuna AI, kuna vitu vingi, watu wanaweza kujua digital marketing, watu wanaweza kujua nini. Angalia namna gani ambavyo branding ya Simba inavyo push content na vitu bidhaa na biashara za Mohamed Dewji. Angekuwa hana Simba, ingemgharimu kiasi gani kuhakikisha kwamba ana push hizo bidhaa zake duniani? Ukisha kufikiria namna hiyo, kwa hiyo mwisho wa siku ifike sehemu tukubaliane kwamba Simba haimuhitaji Mohamed Dewji kama Mohamed Dewji anavyohitaji Simba na biashara zake.
Asante.
Halo, Habari?
Hello. Nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy?
Ndiyo, tafadhali karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndiyo.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita, QT, A level kwa mwaka mmoja. Kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.